Ukichukua nyumba kumi kama umechukua kifo, wakati wowote waweza kumalizwa. Kuna vitu vingi itabidi hao viongozi walioko sahi walani wajue what is the right way za kufanya. Sasa baada ya kuingia huyu bwana alibadilisha karibu kila kitu, na kule tumeambiwa kwamba kutoka si rahisi, maanake hata kuna baadhi ya nyumba kumi wengine walikuwa wameenda jaribu kutoka, kwamba haiwezekani, si umechukua kitambulisho wewe, ushachukua kifo, alafu sasa kutoa. Kwa hivyo sahihi kama nkujibidisha ni wajibidishe sana viongozi walioko. Alafu shida moja ni kwamba hawaingii kwa ground. Wajua kila kitu ni ground bwana. Nyinyi mtajaribu kuongea huko juu juu nyinyi kama viongozi, lakini kwa ground ndio utapata mimi siwezi kuongea mambo mengi na majukumu mengine ambao hata yeye hayajui.
Yes, yes.
Unaona? Kuna vitu vingine mimi nenda chini kwa chini ambao nafanya na serikali, lakini hata yeye hajui. Watu waliokuja pale si watu, hata kizidi sana ni watu waliotoka Manda wale.
Yani?
Wale na ule brother yake yule bwana aliowaleta pale, lakini ilikuwa si watu wa Marararni. Maanake alienda kinyume, atumia protocol gani ya kufanya hiyo mambo. Kwa hivyo kwa ufupi, yule watu wanavyosema ni kwamba hakuchaguliwa na wananchi, aliwekwa na sub chief, nasema ule ukweli. Sasa mimi kwenda kule si kwamba naenda kuvenga, hata mara nyingi naweza enda mimi nikachukua kabongo kamoja najifanya mimi nakunywa, lakini huwa na mambo zangu mimi.
Yes. Yes, uko duty.
Na mambo zangu nafanya mimi. Huwa na mambo zangu nafanya.
Kwa hivyo jamani, mkimwona mzee mzima uko Mangweni kila time, si kwa siku ambayo ameenda kudhenga.
Usifikiri yangu kuja kutafuta mboko. We, niko kazi. Niko kazi.
Yuko mboka.
We, niko kazi.
Yuko mboka, yuko mboka.
We, niko kazi. Sasa kuuliza hawataki.
Eh?
Hawataki. Hapo basi umenipata. Hapo umenipata vizuri sana.
Eh?
Yaani jambo hawajui, lakini kuniuliza wanaogopa kuja niuliza, ndio shida kubwa.
Sasa na kwa nini unakuogopa mtumia? Mbona kwani wewe simba unakulaga watu?